Yes, leo niko pande fulani hivi za One Time Record. Ni moja kati ya studio ambayo kiukweli imefanya hits nyingi sana hapa town, lakini vile vile tapiga story na Duza, producer wa One Time Record ambaye ni Bakuza mwenyewe. Baza Bakuza, mambo vipi?
Mambo fresh.
Kama kaa.
Kama kawaida.
Harakati zinasemaje?
Mungu anasaidia, mambo ni mazuri. Yes.
Au sio? Naona umetapakaa sana mtaani, yani kila kona Bakuza, Bakuza. Sijui kwa nini umetapakaa mtaani mzee.
Mimi nafikiri kwa sababu ni moja kati ya watu ambao tulijitolea kuleta mabadiliko kwenye game la Kigoma na kutoa nafasi kwa watu wengi kushiriki. So hiyo itakuwa sababu kubwa.
Okay, sawa sawa. Kipindi cha nyuma nilisikia sikia kwamba Bakuza sasa hivi hayupo, yuko da na hivi na vile, ilikuwaje?
Mimi of course nipo Kigoma kama nyumbani, lakini upande wa maisha yangu binafsi nina familia. So mimi na familia yangu tuliondoka Kigoma, tulihama Kigoma. Kwa hiyo na familia yangu ipo Dar es Salaam ambayo ni yangu mimi binafsi yani. So familia niliyozaliwa, familia ambayo nailea mimi. So iko Dar es Salaam. Kwa hiyo kwa muda mwingi huwa nakuwa Kigoma, lakini kuna wakati pia huwa nakwenda kuiangalia familia. So nafikiri ndio inatokea hiyo kitu. Wakati mwingine nakuwa sipo, wakati mwingine nakuwepo kama hivi. Yeah.
Okay, sawa sawa. E bana, nipo na Dr. Grey. Huyu ni Bakuza from One Time Record. Naendelea naye kupiga naye mastori, tutapata mengi mengi kutoka kwake. Baza Bakuza, niambie una muda gani kwenye game la music?
Yeah. Do, siwezi kukumbuka, lakini nina zaidi ya miaka 10 kwenye game la muziki kwa sababu nimeanza production nikiwa kidato cha pili, form 2 mwaka 2006. Lakini nimekuwa serious kwenye game 2008, baada ya kuachiwa studio na Kidman ambaye alikuwa ni kama mlezi wangu mimi kwenye music pale Hitman Records. So kuanzia pale mpaka leo bado nipo kwenye game, sijawahi kutoka. Kwa na muda mrefu zaidi ya miaka 10. Yeah.
Okay, sawa sawa. Na aliyekuinspire kufanya production ni nani?
Nilikuwa inspired na watu wengi, lakini lazima nitatoa credit kwa mtu wangu wa kwanza, ambaye ni mwalimu Teacher Haule. Ni jamaa yangu na kama pia mlezi wangu wa kwanza kabisa kwenye music ambaye alinipa nafasi ya kugusa na kufanya nini na kuona inafanyikaje. Kwa hiyo huyo ni mtu wa kwanza aliyeniinspire, nikaona kumbe na mimi ninaweza. Mtu wa pili ni Kidman Mahus, Kidi. Huyo alikuwa ni producer wangu. Ni mtu alikuwa zaidi ya producer, alikuwa kama ndugu pia. Ni mtu ambaye amenipa nafasi pia ya kufanya na watu wakaona. Kwa hiyo na watatu ni mtu ambaye sijawahi kukaa naye sana kufanyaje, lakini ni mtu ambaye nilikuwa nafuatilia kazi zake tangu akiwa hajatoka, hajawa na jina hilo mpaka leo, ambaye ni producer Maniota. Yes. Hao ni watu watatu kwangu ambao wameni inspire kuingia kwenye game ya muziki. Yeah.
Okay, sawa sawa. Producer Bakuza, Dr. Grey.
Yeah.
Unahisi mziki mzuri ni upi?
Mziki mzuri inategemea na anayeusikiliza. Unaweza kuwa mziki mzuri kwako lakini usiwe mziki mzuri kwangu. Lakini kwa upande wa kiufundi, mziki mzuri ni mziki unaosound vizuri ambao umezingatia taratibu zote za kiufundi, ikiwa ni pamoja na mixing, mastering na kila kitu na upigaji. Huo ni upande wa kiufundi. Lakini kwa upande wa walaji ambao ni wasikilizaji, mziki mzuri utategemea na sikio lako wewe, unataka kusikia nini. Kile unachopenda kusikia ndicho kizuri kwako. Yeah.
Okay, sawa sawa. E bana, huyu ni Dr. Grey. Yaani ni jamaa mmoja hivi ambaye ana uwezo mkubwa sana wa kujieleza, kwa sababu kila swali ambalo unamuuliza analichambua vile anavyoweza kulichambua. Okay, sawa. Dr. Grey, muziki una staili nyingi, kuna hip hop, HOP, kuna R&B, kuna bongo flava. Wewe binafsi muziki upi unauelewa sana pale unapokuwa una create beat na unautengeneza muziki pia?
Kwanza niwaambie kitu kimoja, mimi ni mwana hip hop. Yeah, inawezekana kuna watu wanafahamu kwa sababu nimefanya game ya hip hop, la hip hop Kigoma kwa muda mrefu sana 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 sana. Kwa kipindi cha maisha yangu yote ya muziki nilikuwa nafanya hip hop. So mimi ni mwana hip hop na huwa nakuwa comfortable, very comfortable ninapokuwa nafanya beat ya hip hop. Lakini pia ndugu yake na hip hop ni R&B. Nafikiri kuna mwingiliano mkubwa kati ya beat za R&B na za hip hop. So napenda pia R&B. Hiyo ni muziki yangu ninayopenda na naweza nikaifanya nikiwa katika hali yoyote ile, niwe kwenye mood au siko vizuri, naweza nikafanya. Yes.
Kwa hiyo unataka kuniambia mtu akija na staili tofauti na hizo ambazo unakuwa na mood nazo hatopata muziki mzuri?
Nafikiri wasikilizaji ambao washawahi kusikia kazi zangu wanaweza kuwa mashahidi. Nafanya vizuri zaidi kwenye muziki tofauti na ile ambayo naipenda mimi. Na ni kwa sababu soko ndipo lilipo kwa sasa hivi. Waimbaji ni wengi, watu wanafanya zuku, wanafanya kila aina ya muziki. So mimi nimekuwa nafanya muziki tofauti kabisa na ule ninaopenda. Na nafikiri naofanya nao naamini huwa nakidhi haja zao. Kwa hiyo nafanya kitu kizuri tofauti na kile ninachokipenda. Yeah.
Yeah, okay. Sawa sawa. Huyu ni Dr. Grey anakuambia kwamba yeye huwa ni mwana hip hop pia, kwamba mbali na producer pia anafanya hip hop, japo kazi zake anasema kitaa watu wanazo pia, lakini sana. Dr. Grey, vipi kuhusiana na ushirikiano wako na maproducer wengine wa hapa town?
Ushirikiano wangu ni mkubwa sana na ni mzuri. Na nafikiri kwa bahati nzuri umenikuta leo nashirikiana na producers wenzangu. So tuna ushirikiano mzuri sana na hili ni jambo ambalo nimekuwa nikilipigania na nikiomba litokee na liendelee kwa muda mrefu, kwa sababu sisi kama producers tunahitaji kukutana, tubadilishane uzoefu, kama kuna chochote cha kutengeneza. Of course muziki unaanzia kwetu, sisi ndio wapishi. Kama hakuna mpishi hakuna chakula. So sisi tuna nafasi kubwa sana ya kuleta mabadiliko kwenye game la muziki wa Kigoma, lakini pia tuna nafasi ya kuharibu. Kwa hiyo napenda sana kushirikiana na wenzangu na huwa nashirikiana nao sana sana sana. Karibia studio zote nawatembelea, wananitembelea, tunashirikiana, tunabadilishana uzoefu. Yes.
Kuna tetesi tetesi kwamba kuna msanii kama Baba Levo kwamba yeye huwa anafanya kazi bure hapa kwako, inakuwaje?
Of course kwa msanii kama Baba Levo akija kwako ni heshima ukifanya naye kazi, kwa sababu ile itakwenda mbali zaidi ya zile kazi zako ulipozoea kufika. So itakwenda mbali zaidi. So hiyo kwako ni nafasi, ni fursa ya kujitangaza. Lakini tukija kwenye ukweli sasa, kati ya mimi na Baba Levo, labda niwaambie watu na nikwambie, Baba Levo ndo msanii pekee ambaye ananilipa mimi vizuri. Huo ndo ukweli. Na watu wanafahamu Baba Levo ni mtu ananilipa mimi vizuri sana, sababu nimefanya naye matangazo hata kipindi cha uchaguzi. Ni matangazo ambayo nililipwa vizuri, sijawahi kulipwa hata kwenye audio kama vile. Nimefanya naye nyimbo nyingi. Of course nyimbo zake nyingi huwa ana nyimbo nyingi ambazo hata hazijaisha, lakini zote huwa analipa. Na ananilipa tofauti na watu wengine wanavyonilipa. So naamini hiyo ni nafasi kubwa kwangu, kwa sababu kwanza napata pesa, lakini pia napata nafasi ya kufanya na mtu ambaye anaweza kanitangaza. So na imani amekiona kipaji changu, ananikubali na mimi nakubali na ninapenda kufanya naye kazi. Ni hivyo tu. Yeah.
Okay, sasa Dr. Grey, una mahusiano gani na Angel Classic?
Angel Classic ni msanii ambaye kwanza ni msanii wa kwanza wa kike kufahamika Kigoma, kufanya game la Kigoma na kufahamika. Sijui kama kwa kulikuwepo wengine, lakini sisi hatukuwafahamu. So ni msanii wa kwanza wa kike ambaye pia amewa-inspire wasanii wengi wa kike kuingia na kufanya game la muziki. Kwa hiyo mahusiano yangu mimi na yeye yamebezi sana kwenye kazi, na ni kama dada yangu kwa katika mahusiano ya kawaida, lakini tumebezi sana kwenye kazi. Mahusiano yetu ni mazuri sana. Nimefanya naye kazi nikiwa producer wake wa kwanza, na naamini nimemshape, nimemfanya kuwa vile alivyo sasa hivi. Yawezekana ni vizuri, ni mzuri au ni vizuri au ni vibaya, lakini vile alivyo ni msingi wangu mimi. So mahusiano yetu ni makubwa sana. Kwa sasa ni kama ndugu, kwa sababu nimemsimamia pia kazi zake nyingi. Yeah.
Yes, bana, huyu ni Dr. Grey na hapa niko One Time Record. Yaani ameongea madini mengi sana sana na anazidi kuongea madini mengine mengi. Dr. Grey, hapa kwako una rebo?
Kwa kweli sina, japo nafikiria hilo. Sikuwahi kufikiria kuwa na lebo, kwa sign wasanii, kwa wasanii na kuwasimamia, na nilikuwa na sababu zangu kubwa na za msingi kabisa kabisa kabisa. Japo kwa sasa hivi nashawishika kufanya hivyo, lakini nafikiri itakuwa chini ya mtu. So nataka kutenganisha kati ya studio, recording studio pamoja na recording label. Yeah, kwa hiyo nitatengeneza label ambayo itakuwa chini ya mtu. Kuna mdogo wangu mmoja ambaye nitampa kazi hiyo, atatafuta wasanii, atakaa nao, mimi nitakuwa nafanya kama tuseme kama nawalea. So na mpango wa kufanya hicho kitu, na very soon watu wataona nini tunachotaka kufanya.
Okay, sasa mimi nikuingilie kidogo kwamba hiyo rebo utazingatia nini wasanii watakaohitajika ili watakao kusikiliza waje wapange foleni hapo.
Kitu cha kwanza, mimi ni muumini sana wa kutoa nafasi. Mimi napenda kutoa nafasi, lakini nafasi huwa natoa kwa vipaji.
Dr. Grey, ya wewe ni One Time Record, BMG Music. Vipi una uhusiano nao kiaje?
Uhusiano wangu mimi na Beka Boy Music ni mkubwa sana. Yaani mkubwa mno. Yule kwanza ni jamaa yangu, unajua yule ni tumefanya naye harakati kabla hata hajawa na studio. Kwa hiyo ni mtu wangu wa karibu sana. Na kitu watu wasichokijua, unajua yule Beka Boy mimi alikuwa wanasema ni best man. Yeah. Siku ambayo nilikuwa nafunga ndoa ndo alikuwa best man wangu. Kwa hiyo ni jamaa wangu wa karibu sana. Unaweza kuona ni kwa namna gani tunaaminiana na tunaheshimiana. So ni mshikaji wangu sana. Na of course nimefurahi sana kwa sababu amefanya kitu ambacho ndio ndoto ya wapenda maendeleo wengi. Anazidi kupanua wigo wa watu kushiriki kwenye game. Yeah, hii ni sekta kubwa, ni industry kubwa ambayo inahitaji michango ya watu wengi. So ameingia, anatoa nafasi kwa watu na matunda yake tunayaona. Watu wanaonekana, wanapata nafasi. So kuanzia pale nafikiri kuna watu wengine wanaweza wakatia pia nguvu zao wakawaendeleza zaidi ya pale. Napenda sana kitu alichokifanya na tuna mahusiano mazuri sana. Yeah.
Ya okay, sawa sawa. Lakini mtaani wasanii wengi sana wanakuzungumzia kwamba huo unavimba, yani wanapokuja studio kwamba wanakosa ule uhuru wa kufanya kazi na wewe. Sasa wewe ulizungumziaje hilo?
Hayo mimi nimewahi kuyasikia of course. Nafikiri ni wengi wanazungumza lakini hawajawahi kukutana na mimi. Nafikiri mtu ambaye alishawahi kukutana na kufanya kazi na mimi anaweza akanielezea vizuri zaidi. Mimi upande mmoja niko tofauti sana. Huwa siko after money. Huwa siko kipesa. Mimi huwa kwanza namsikiliza mtu, nampa nafasi ya kurekebisha yale madhaifu alionayo. Kwa hiyo nafikiri hapo ndo labda tunakuwa tunapishana. Huwa sipendi kurekodi kitu ambacho kuna kitu nimekiona kinaweza kikarekebishika au kikarekebishwa. Kwa hiyo wakati mwingine labda mtu ukimpa nafasi ile ya kumrekebisha, kumkosoa, kufanya hiki kwa nia nzuri kabisa, anaweza akaona labda unavimba, lakini hakuna mtu aliyewahi kuja studio nikamfukuza, wala alikuja ana kipaji anaweza kuimba vizuri nikamwambia hapana. Hata mtu ambaye alishindwa kabisa kuimba huwa nampa nafasi, namshauri, nitampa beats za bure, nenda kafanyia mazoezi, kafanya hivi hivi. Kwa hiyo nafikiri ni watu wengi wanaongea, lakini hatujawahi hata kuonana nao, hata kufanya nao kazi hatujawahi. Lakini watu ambao nilishawahi kufanya nao kazi wanaweza kanielezea vizuri. Yeah.
Okay, sawa sawa. Dr. Grey, kuna hili kwamba maproducer wengi ambao mko hapa mkoani kwamba mnabagua wasanii, kwamba Dr. Grey ana wasanii wake na producer mwingine ana wasanii wake. Hiyo inakuwaje?
Sidhani kama kuna hicho kitu, lakini isipokuwa wasanii wanaweza kuwa wanabagua maproducer. Na sio dhambi. Kama kuna mtu anahisi nikifanya na fulani na kuwa comfortable, ananijua, anajua madhaifu yangu na anajua nini afanye tupate kitu ninachohitaji, sio dhambi. Kwa hiyo nafikiri wasanii wana maproducer wao, ila hakuna producer mwenye wasanii. Kwanza mimi nafikiri nimeshakujibu mwanzo, uliniuliza kama nina label, recording label. Sina, nafikiria kuwa nayo. Kwa hiyo sina wasanii wala mimi similiki wasanii. Kwa hiyo wasanii wana maproducer wao. Yeah.
Ya, okay, sawa sawa. Ebana, huyu ni Dr. Grey Bakuza. Yupo naye One Time Record, ndo sehemu yake ya kujidai na ndo sehemu yake, ndo jikoni, yani ndo anapotengeneza mziki mzuri. Okay, Dr. Grey, umesema kwamba mziki unaokupa vibe sana ni wa hip hop.
Yeah.
Ya, okay, sawa. Nachohitaji hapa unigusie kidogo midundo ya hip hop kidogo.
Dr. Grey, toka umeanza kufanya mziki hapa, umeibadilisha vipi jamii?
Kuna mambo mengi of course nimefanya kwa jamii. Kubwa ambalo najivunia ni kutengeneza nafasi ya watu, vipaji vya watu kuonekana, vijana, na kutengeneza ajira pia. Kumbuka sababu watu wanafanya shows, lakini pia kuna producers. Kwa hiyo najivunia kwa hilo kwamba nimeshiriki na mimi kutengeneza njia kwa ajili ya watu wengine, vijana wengine kuonyesha kipaji chao na kupata ajira, kujiajiri kupitia industry ya muziki. Yes.
Yeah, okay, sawa sawa. Tunamalizaje Dr. Grey?
Mimi kwa kumalizia, niwasisitize tu wasanii. Unajua muziki umebadilika. Watu wanahitaji kuendana na kasi iliyopo. Lakini pia muziki ni ajira, tena ajira kubwa sana kwa sababu kipaji kinalipa zaidi hata ya taaluma. Kwa hiyo watu wanahitaji kujicommit kufanya kazi ya muziki, sio kufanya muziki, kufanya kazi ya muziki. Yes. Kwa sababu sasa hivi naona watu wamekuwa wanafanya tu, wanafanya, wanafanya, lakini ukikaa na mtu kamuuliza, wewe unafanya ili iweje? Unafanya malengo yako ni yapi? Mtu hana malengo, anafanya kwa sababu mtu anapenda. So muda wa kufanya kitu kwa sababu unapenda ushapita. Ni bora ukafanya kitu kingine, ukafanya hata biashara, labda baada ya miaka miwili mitatu utakuwa na maendeleo fulani. Lakini kama unaona unafanya muziki kama ajira yako, lazima uwe committed, ujifunze muziki unakwendaje, unaelekea wapi, ujifunze nifanye nini, utengeneze connection pia na uzitumie. Nafikiri hiyo itakuwa nafasi kubwa na itakuwa ni kitu kikubwa sana kwenye kuinua mziki wetu wa Kigoma, lakini mziki wa Tanzania pia. Yes. Ni hilo tu nitakalowaambia.
Okay, sawa sawa. Mtu anapohitaji kufanya kazi na wewe anakupataje?
Mimi napatikana kwenye mitandao ya kijamii, Facebook Grey Bakuza, Instagram Grey Bakuza, lakini pia kwa WhatsApp na namba ya kawaida kunipigia ni 0756 23 23 01. Lakini pia napatikana kwenye email yangu, tunaweza tukawasiliana gbakuza@gmail.com, lakini pia kuna email ya studio onetimerecords11@gmail.com. Yes. Pote huko napatikana na tunaweza mambo mengine tukaongea na tukamaliza. Yes.
Yeah, okay, sawa sawa. Dr. Grey Bakuza, nakushukuru sana. Takucheki next time. Shout out kwako. Matalent from Matalent TV. Mwendo ni ule ule. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili uwe wa kwanza kupata videos na mastori kibao ya town. Nyuma ya kamera niko na Wiz Daddy sambamba na Real West from Trending Company. Ciao.